Odi hapa.
Eh, karibu. Neema.
Abe baba.
Osha vyombo shambani.
Baba Neema, usifanye hivyo.
Kelele kuna wewe.
Ah, mbona hapa kuna kama migogoro sielewi.
Tunajiandaa kwenda kazini. Wewe, osha vyombo hapo. Wewe, tulia.
Hapa sielewi. Alafu nashangaa kweli huu ni muda wa Neema kwenda shule, lakini nashangaa ba Neema anaosha vyombo sasa hivi asubuhi yote hii.
Shule ndio kufanya nini huyu? Alimalizia kwa zangu. Ashule kuelewa tu huyu.
Baba nisamehe baba.
Batulizo. Banema, kuna nini hapa? Mbona nasikia mgogoro?
Eh, habari mwenyekiti.
Takia nipo kule, natoka kule, nasikiza mgogoro na kupambana kisa nini?
Afadhali mwenyekiti, umefika muda mwafaka. Hapa nilikuwa na harakati zangu za kwenda shambani, napita hapa nakuta Neema anaosha vyombo, babake anamfokea. Ndio ikabidi nisimame kidogo niwajulie hali.
Mtoto huyu wangu kwani alibagia?
Banema, huyu mtoto ana haki ya kupata elimu. Unapomnyanyasa hapa nyumbani, yani itakuwa mzigo baadaye akija kukua. Yani unatakiwa umpatie elimu huyu, yani sio kukaa nyumbani hapa na kuoshaosha vyombo. Si unakumbuka pale mtoto kwa mzee Msangi pale?
Ah.
Yule si unamkumbuka? Sasa hivi ashapata scholarship ya kwenda Marekani.
Eh, namjua.
Kwa sasa hivi ni dokta kijijini kwetu hapa. Yaani ni daktari mkubwa na mzuri kabisa. Sio kwa zahanati yetu hapa kijijini. Anatetea kabisa, anatibu magonjwa yote. Usimfanyie hivyo mtoto, unatakiwa umpe haki yake ya kupata elimu huyo.
Sema mtoto wenyewe hivi nafuraha kwa nini?
Baba, najitahidi kweli baba. Na sasa hivi mashuleni pameongezwa kuna sanaa mbalimbali naigiza baba.
Unasema kweli mwenyekiti?
Kweli hapo juzi juzi hapa diwani hapa nilitumia hela nyingi sana kwa ajili ya watoto wanaoigiza igiza hapa. Kwa hiyo chochote naweza nikawazingatia hawa, nikawapatia chochote kitu.
Basi sawa. Na usome. Sawa bwana. Kwanza kesho tena shule.